Unapolia ishara ya kuanza.
Wakati mwingine ishara ya kumaliza. Kama nikiamua ndoto zangu kuzifikia, nitaishi kwa furaha, amani na uhakika. Naishi najitambua, jitambue sasa. Furaha yangu kuona jamii yangu inafurahika.
Uwazi, uaminifu ndio ustawi wa jamii yetu.
Kujali kwetu ndio furaha ya maisha yetu.
Ewe baba,
Ewe mama,
ewe kaka, dada,
chukua hatua sasa,
chukua hatua sasa.
Filimbi.
Hello baby, karibu nikusogeze ofisini kwako.
Asante, wewe nenda tu.
Kwa nini uungue jua wakati mwiba wa mapao nipo? Ha?
Usijali, sina haraka, nitafika tu ninakwenda.
Okay, naomba unipe namba yako ya simu basi, nitakupigia baadaye tuongee vizuri zaidi.
Nilishakwambia sikutaki. Namba yangu ya simu ya nini? Tuzungumze kuhusu nini?
Achana na hayo, nataka kuja hospitali ili unitibu.
Unaumwa nini?
Nina maradhi ya moyo na wa kunitibu ni wewe. Nataka unipe dawa zile ambazo moyo wangu utakuwa umetulia, umekuwa na kila
Tunda shoga yangu, naomba change. Mbona unaniangalia hivyo?
Unanijaribu eh?
Nakujaribu na nini Tunda?
Unanijaribu eh? Tena naomba usinijaribu. Umesikia wewe? Si kwamba mbona zako nakula kwako.
Tunda shoga yangu, mimi nimekuomba change tu, maneno yote yanatoka wapi?
Bibi, naomba usinijaribu. Hivi mimi chenchi nitoe wapi na wakati wateja wote siku hizi wanakula kwako kule? Eh? Usinijaribu. Tena hongera kwa kuweza kutumia mwili wako vizuri.
Tunda shoga yangu, mimi nimekuomba change tu, maneno yote yanatoka wapi?
Bibi, usinijaribu. Changanya miguu yako na uondoke. Umesikia wewe? Si kwamba bwana zako wanakula kwako kule. Naomba change. Kwenda huko. Na mimi ndio Tunda, uliza kote hapa ananifahamu. Muone kwanza. Chenchi. Ndio anga wenyewe.
Ah, Mosi, hiyo ndio kwa shida yangu bwana. Mimi naomba unisaidie ndugu. Haina shida. Sawa, kesho. Haya. Siku njema.
Mbona naingia tu nakata simu? Vipi, ulikuwa unaongea na nani?
Mimi nilikuwa naongea na Mosi.
Mosi? Mosi huyu huyu sugar mami? Hivi Mbuga, mazoea na karibu na Mosi yameanza lini lakini?
Hivi Desi mke wangu, kuna nini kinaendelea hapa? Hii tabia kufuatiliana hapa imeanza lini? Kwa hiyo mimi kila nitakayeongea naye kwenye simu ni mwanamke wangu, si ndio? Kwa hiyo mimi sina ndugu, sina marafiki. Kila nitakayeongea naye mimi kwenye simu ni mwanamke wangu, si ndio? Mimi sitaki hii tabia kijinga kijinga kufuatilia fuatiliana bana. Ah. Yaani mimi nisifanye yangu, kila jambo ninalofanya mimi ni mwanamke wangu. Alafu wewe, mimi sitaki ujinga ujinga wako huu. Chizi nini wewe?
Kwa yeyote mtie moyo, usimtenge, usimnyanyapae. Sio kosa lake wala kusudio lake.
Desi mke wangu, samahani kwa kufokea. Halikuwa lengo langu.
Yaani mimi mwenzako muda mwingine kichwani nini? Unakuwa na mambo mengi mengi mengi, yani kichwa changu paka kinakuwa cha moto yani.
Mambo gani Mbuga?
Yaani mwenzako mimi yani najiona kama tu ni msaliti tu kwako.
Msaliti?
Yaani mke wangu, yani hivi juzi juzi hapa wakati niko safari.
Kumetokea nini Mbuga? Niambie.
Kwanza niahidi kama nikikwambia yani hutokasirika wala hutochukia chochote.
Sawa. Sitakasirika. Niambie tu.
Yaani mke wangu hivi juzi juzi hivi wakati niko safari, yani nikiwa kama binadamu tu wa kawaida, yani sio ni mapombe, sio ni maibilisi, sio ni madudu gani yameniingia. Yaani mimi najikuta tu eti niko tu na mwanamke, yani niko na mwanamke, nimelala tu na mwanamke.
Hivi kwanza unajisikia unachokiongea wewe? Hivi Mbuga, ni upumbavu na ushenzi wa namna gani ambao unaweza ukaufanya? Lakini wewe unawezaje kufanya kitu kama hicho? Haya sawa. Huko wakati unafanya huo upumbavu wako, ulikumbuka kutumia kondo?
Yaani hilo sasa ndo nikataka nikwambie.
Sio juzi juzi tu Mbuga. Wewe hiyo ni tabia yako. Wewe mwanaume ni muuni sana wewe. Kwa nini uliziki lakini? Kwa nini utosheki? Mimi nimechoka. Naona bora tu nirudi kwetu. Siwezi.
Yaani mke wangu, yani kukwambia ukweli wangu ndo unachukua hasira mpaka kurudi nyumbani kweli? Sasa mke wangu.
Ni ukweli gani Mbuga unaozungumza hapo? Ni ukweli gani? Wewe mwanaume ni malaya sana. Na hizo tabia zako za kimalaya ndo zimesababisha mpaka leo tunaishi na virusi vya ukimwi.
Nini? Unasema nini wewe? Tunaishi na ukimwi?
Ulimi umekosea. Maana yangu ni kwamba mimi na wewe tukapime virusi vya ukimwi.
Tukapime?
Tukapime ili tujue afya zetu.
Ndio mpenzi wangu. Najua ni wakati gani unaopitia sasa. Ila mimi nakuahidi kulipa deni lako lote. Sawa mpenzi wangu, nipo tayari kwa vyovyote vile nikusaidia ili ulipe ile deni. Kwa sababu lako ni langu na langu ni lako.
Tunda, mimi niseme nakushukuru sana. Nakushukuru kwa jinsi unavyojitolea kwangu.
Kuwa na amani.
Najua kwa namna moja ama nyingine najivunia sana kuwa nawe. Tunda, msaada wako kwangu ni muhimu sana. Naomba jitahidi kwa hali yoyote ili uweze kunisaidia. Najua kwamba unaweza. Na ndio maana nakupenda sana. Sababu unajitoa kwangu. Kuna kitu siku ya leo nakimisi sana. I love you.
Nakupenda pia.
Thank you. Nashukuru kwa ulinzi wako. Si utakuja?
Wewe ndo mke wa Newa? Nakuuliza, wewe ndo mke wa Newa? Vizuri sana. Safi sana. Nampigia simu mume wake toka asubuhi apokee simu yangu. Nimemtafuta vijiwe vyake vyote hapatikani. Sasa wewe nakutuma na kuagiza, nenda kamwambie mume wako hivi, nampa wiki moja pesa yangu hao amelipa. La sivyo nauza ile gari lake.
Na hichi kibanda chako hiki nakuja kukichoma moto. Au hata wewe nakuchukua.
Sio kosa lake wala kusudio lake, hutokea kwa yeyote. Mtie moyo, usimtenge, usimnyanyapae. Sio kosa lake wala kusudio lake, hutokea kwa yeyote.
Karibuni sana Bwana Mbuga na Bi Desa katika kituo chetu.
Asante.
Natumaini nyinyi ni mke na mume.
Ndiyo.
Hongereni sana. Mnapendezana of course. Mna muda gani kwenye ndoa yenu?
Tuna miaka 2 sasa.
Miaka miwili. Okay. Mna watoto au mtoto?
Ndio tupo kwenye mchakato.
Tunamtaka hata hivi leo.
Hata hivi leo. Hongereni sana. Mmewahi kupima VVU?
Mimi nishawahi ila muda mrefu kidogo.
Okay.
Mi sijawahi, lakini nipo tayari kupima.
Kitu gani ambacho kimewasukuma kuja kupima?
Nikutaka kujua tu afya zetu.
Okay. Hongereni sana.
Asante.
Mimi niseme nimechukua uamuzi mzuri sana na ni uamuzi sahihi. Unajua, eh? Yeah. Kwa sababu unajua ni vizuri sana kuona mume na mke wakija kwa pamoja kuweza kupima VVU. Na ni mara nyingi huwa tunasisitiza na kushauri kwamba wanandoa waje kwa pamoja, kwa sababu ni vizuri pia na huwa inasaidia kila mmoja kujua afya ya mwenzie na kusaidiana. Unajua ukishajua mwenzio ana afya gani inakuwa rahisi na unakuwa huru, si ndio? Kwa kwenye hilo mimi niseme hongereni sana na ninawapongeza. Japokuwa na mara nyingi pia huwa tunashauri wanandoa kila kitu wafanye kwa pamoja. Yaani kupima kwa pamoja na kuchukua majibu pia wachukue majibu kwa pamoja. Lakini sio lazima wote mkavifanya kwa pamoja. Unaweza ukapima peke yako, ukapima peke yako na majibu kila mmoja akachukua peke yake, kwa sababu kupima na kuchukua majibu ni siri ya mtu binafsi. Lakini kwa wanandoa mara nyingi huwa tunasisitiza kila kitu wafanye kwa pamoja na ni vizuri pia. Unaelewana hapo jamani?
Tumeelewana.
Yeah. Kuna mtu nimemwacha sehemu?
Tuko sawa.
Tupo sawa. Okay. Kwanza kabisa basi ningeomba niende kuzungumzia virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi ni vimelea vinavyoingia katika mwili wa binadamu na kwenda kushambulia kinga ya mwili. Na vikishashambulia kinga ya mwili vinasababisha magonjwa mbalimbali kutokana na kinga kushuka. Na hayo magonjwa tunayaita magonjwa nyemelezi. Zipo njia mbalimbali ambazo zinasababisha mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kama kushiriki tendo la ndoa bila kondomu na mtu mwenye virusi vya ukimwi, mama mjamzito mwenye VVU kwenda kwa mtoto aliye tumboni, kama mama hatopata huduma stahili za kuweza kumkinga mtoto aliye tumboni. Endapo mama mjamzito hatopata huduma stahili za kumkinga mtoto aliye tumboni wakati wa kunyonyesha na pia wakati wa kujifungua. Vile vile kuchangia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, vitu hivyo kama viwembe, sindano na kadhalika. Nadhani tumezungumzia sana njia za kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, si ndio? Sasa tuangalie njia za kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwanza ni kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu na unayejua hali yake ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunaelewana hapo jamani? La pili ni kuto kufanya ngono kabisa. Hii na kwa wale watu ambao si wanandoa kama nyie. Lakini mtu akishindwa kujizuia kabisa, basi atumie kondom kwa usahihi na kwa kila tendo. Na mtu amemwacha.
Tumeelewana.
La mwisho kabisa ni njia ya kuweza kumsaidia mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi tena mjamzito kuto kumwambukiza mtoto aliyepo tumboni. Njia hii kitaalamu tunaiita PMTCT.
Wizara imewekeza sana katika huu mpango kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya mtoto aliyepo tumboni kutoambukizwa virusi vya ukimwi. Na huwa tunashauriwa sana pindi mama anapojijua ni mjamzito kukimbia kliniki moja kwa moja ili aweze kupata ushauri kutoka kwa madaktari, kwa sababu madaktari watamwambia na kumwelekeza jinsi gani ya kuweza kutumia ARV, kwa sababu ARV zinapunguza makali ya maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto aliyepo tumboni. Kwa hiyo mara nyingi ukijijua una ujauzito, basi kimbia katika hospitali au kliniki ya mama na mtoto kwa ajili ya ushauri zaidi. Mbona mnashusha pumzi nzito? Eh? Tumeelewana? Sijawaacha sehemu, si ndio? Sasa je, mpo tayari kupima?
Inapolia ishara ya kuanza,
Filimbi, wakati mwingine ishara ya kumaliza. Filimbi,
inapopigwa na simama na imarika.
Filimbi, kama nikiamua ndoto zangu kuzifikia, nitaishi kwa furaha, amani na uhakika. Naishi najitambua, jitambue sasa, furaha yangu kuona jamii yangu inafurahika.
Uwazi, uaminifu ndio ustawi wa jamii yetu.
Kujali kwetu ndio furaha ya maisha yetu.
Ewe baba,
Ewe mama,